Kulikuwa na watoto wawili. Wale watoto walikuwa adopted, yaani kwamba walikuwa hawana wazazi. Wale watoto walijikuta kwamba wamekuwa adopted na maisha yako pale, wanaendelea na wale wazazi, wale wakiamini kwamba ndio wazazi wao. Sasa wale wazazi hawakuwa wanalea wale watoto kwa mapenzi mema, yaani ni watoto ambao walikuwa wanateswa. Wazazi wanatesa watoto, wanawapiga, wanawakandamiza, wanawanyanyasa. Watoto wanaumwa, yaani unateswa mpaka unaambulia magonjwa, unateswa mpaka unaambulia matatizo, unateswa mpaka unaambulia maumivu ambayo wakati mwingine hata hauwezi kuelezea. Sasa wale watoto kwa kuwa walikuwa hawana cha kufanya, ikabidi wavumilie maumivu yote. Kavumilia maisha yanaenda, akavumilia maisha yanaenda. Sasa baadaye akatokea kwanza kitu ambacho kilikuja kuumiza sana ni kwamba wale watoto wakafika umri ambao wanaweza kujitafutia pesa wenyewe. Kitu kibaya na kuliko vyote ni kwamba wale watoto walikuwa wakijitafutia pesa zao, wananyang'anywa. Tafuta pesa zao wananyang'anywa. Ukitafuta kubwa unanyang'anywa, wakitafuta ndogo inanyang'anywa, wakitafuta pesa ya namna yoyote wananyang'anywa. Kwa wakawa hawana uhuru, wana maisha ya maumivu, wana maisha ya mateso, wana maisha ya kulia, wana maisha ambayo wanatamani hata wangepata msaada. Sasa Mungu mwema, akatokea wazazi fulani wakataka kuadopti wale watoto, yani wawachukue kwa wazazi wao wale wa mwanzo walioadapti mwanzo, wawafanye wawe wao. Mtoto mmoja alikubali. Basi wale waliotaka kumwadopti wakafuata sheria zote, wakafuata taratibu zote, wakamwadopti akawa wa kwao. Walivyomwadopti maisha yake yakaanza kubadilika. Huku anatunzwa vizuri, huku anakula vizuri, huku hapigwi tena, huku hanyanyaswi tena, huku hanyang'anywi tena pesa, huku hana tena kuonewa kwa namna yoyote. Sasa yule mwingine ambaye alibaki kwa wale wazazi wakatili, huyo mwenzie aliyetoka sasa anajaribu kumshawishi, bwana, toka huko, njoo kwa wazazi hawa huku, hawa wana upendo, hawa wana ukarimu, hawa wanakulea kwa mapenzi yote na wanakuandalia kesho iliyo nzuri, lakini huko kuna mateso, huko kuna kunyanyaswa mpaka kunyang'anya ulicho nacho unachotafuta kwa jasho lako. Yule mtoto hapana, amekomaa kabisa kabisa, amekataa katukatu, amebaki kwa wale wazazi wanaomtesa. Basi akawa anaishi hivyo, na kama vile amezoea maisha hayo, anateswa, ananyanyaswa, anadhulumiwa mali yake, anaonewa, anakandamizwa kwa kila namna. Ametulia hapo, na sio kwamba haoni kwamba ni mateso, anaona kwamba ni mateso, lakini kutoka hataki. Na kila akishawishiwa toka, kuna watu wanakutaka, kuna mtu anakutaka akuadopti, akulee vizuri, akutoe hayo mateso yote, hataki, hatoki. Sasa swali likabaki, kwa nini mtoto huyu ang'ang'anie mateso? Kwa nini mtoto huyu ang'ang'anie maumivu? Kwa nini huyu mtoto ang'ang'anie yaani anang'ang'ania kuteswa? Kwa nini? Sasa ikafika kipindi yule mzazi ambaye alikuwa anataka amwadopti, yule mzazi mwema, akamwambia, bwana, sasa mimi nakufungulia mlango upo wazi. Ikiwa siku moja utataka kuja kwangu, utachoka na huyo mzazi anayekutesa, wewe njoo, mimi nitakukaribisha kwa mikono miwili, nitakutoa mateso yote, nitakuvisha tena, nitakufanya kuwa mtoto mzuri, nitakutoa madhoofu kila namna ambayo umedhoofishwa huko, nitakutengeneza, nitakujazia akiba zako, kwa sababu katika kunyang'anya mapato yote, maana yake ni kwamba hamna unachoweza kufanya ukaweka chochote, huna akiba, huna mbele, huna nyuma. Basi yule mzazi mwema akawa hana namna zaidi ya kumwambia milango iko wazi, siku ukiamua kuja utakuja. Basi kaishia hapo. Sasa Unajua nikwambie kitu, huyu mzazi mwema ni Yesu. Huyu mzazi mwema ni Yesu. Huyo mzazi mbaya ambaye ameadopti watu ni shetani. Shetani ameadopti watu akawafanya kuwa wa kwake, na wewe yawezekana amekuadopti, amekufanya kuwa wa kwake, amekutwisha ulevi, amekutwisha magonjwa, amekutwisha mapepo, amekutwisha masharti ya waganga. Huna maisha ya raha, huna maisha ya amani. Ile mfano nilisema kwamba amejitafutia pesa mtoto, lakini anakuja anamnyang'anya, ni addiction ambazo shetani anawatwisha watu. Kuna mtu kapewa addiction ya ulevi, apati pesa akatumia kwenye maendeleo. Akipata pesa atalewa, atakunywa, ataimaliza yote, wenzie wanasonga mbele. Hiyo ndio shetani, mzazi mbaya, amemnyang'anya mtoto pesa aliyojitafutia. Na kuna mwingine amepewa addiction ya tamaa ya macho. Akipata pesa atatafuta wadada wazuri, atatafuta wadada warembo, atamwaga, atatumia, atamaliza. Na kuna mwingine ametwishwa mzigo kwamba haamini maisha yake yanaweza yakanyoka bila kwenda kwa waganga ya kienyeji. Atapeleka pesa, atapeleka kuku, atapeleka kile alicho nacho, ananyang'anywa kipato chake kupitia waganga wa kienyeji. Na kuna mwingine ametwishwa magonjwa, ananyang'anywa kipato chake kupitia magonjwa. Na kuna mwingine ametisha addiction yoyote, ananyang'anywa kipato chake. Yesu anaomba adopt leo. Anasema uje kwake, akufanye uwe mtoto wake, akutue hiyo mizigo, akutue hizo addiction, akutue hayo marupurupu ambayo shetani amekupa ili akutese, ili akunyang'anye kipato chako, ili akunyang'anye kesho yako, ili aangamize maisha yako. Wao ni watu ambao wamemkubali Yesu alivyo. Wale ambao wamekubali kuwa adopted na Yesu, sio kwamba hawakuwa na addiction. Kuna waliokuwa walevi, walikuwa wakinyang'anywa pesa zao kupitia ulevi. Kuna waliokuwa na tamaa za macho. Kuna waliokuwa wakikesha kwa waganga kienyeji usiku na mchana. Jamani, kuna masharti huko, kuna masharti huko, ni mizigo mizito. Jamani, Yesu amewatua hiyo mizigo yote. Yesu anaomba akuadopt uwe mtoto ambaye umekubali kuwa adopted na mzazi mwema, utoke kwenye kuwa adopted na mzazi mwovu mbaya anayekutesa ambaye ni shetani.